Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatami alanbiyai walmursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad pamoja na ahali zake na sahaba wake kwa ujumla. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa neema ya mvua. Hii ni ishara njema kabisa, kwa sababu unapokuwa umeweka nia kuja katika dua, tayari wewe unakuwa umeingia katika dua, na miongoni mwa dua zinazojibiwa haraka ni pale unaponyanyua mikono ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na ili hali mvua inanyesha. Sasa kile kitendo cha wewe kunuia unakuja kwenye dua na mvua ikawa yanyesha, basi unahesabika kuwa uko kwenye dua. Mtakumbuka pamoja na mimi kile kisa cha yule bwana aliyeua watu 100. Kwanza aliua watu 99, akenda kwa mwana wa chuoni akamuuliza, akenda kwa mcha Mungu. Huyu bwana alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa hana ilmu. Akamuuliza, mimi nimeua watu 99, je, ninayo toba mbele ya Allah? Huyu mcha Mungu akamwambia, wewe huna toba. Huyu bwana akaona kama mimi sina toba, basi nimuue huyu bwana nikamilishe ile idadi ya watu 100. Akamuua, akawa amekamilisha idadi ya watu 100. Akaenda kwa mwanachuoni ambaye amejaliwa ilmu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuuliza, mimi nimeua watu 100, je, nina toba mbele ya Allah? Huyu mwanachuoni kwa sababu amesoma akamwambia, ndiyo, wewe unayo toba mbele ya Allah. Akamuuliza, sasa kipi kinachozuia baina yangu mimi na baina ya kukubaliwa toba yangu? Akamwambia, kinachozuia wewe uko kwenye ardhi uliofanya maharibiko, uliofanya uchafu, unatakiwa uhame uende katika nchi nyingine. Ukifika kule kuna watu wacha Mungu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu, unatakiwa ushirikiane nao katika kumwabudu Allah huko na utubie, utakubaliwa toba yako. Huyu bwana akaanza safari ya kwenda huko alikoelekezwa. Kile kitendo, yuko njiani, mauti akamfika, akafa kabla ya kufika kwenye ile nchi aloelekezwa, na kabla hata ya kutubia amekufa. Wakaja malaika wa aina mbili, malaika wa rehma na malaika wa adhabu. Ikawa wanagombana, kila kundi linataka liichukue ile roho liipeleke peponi, na hao wengine malaika wa adhabu wanataka waichukue waipeleke motoni. Ukazuka ugomvi baina ya malaika mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika Jibril, na kuna kauli nyingine alimtuma malaika mwingine tu kwa sura ya kibinadamu, akaja kuamua ugomvi huu. Akasema, jamani, nyinyi msigombane, mnatakiwa mpime umbali kati ya kule anakotoka na kule anakoenda. Ikiwa kule anakokwenda kuko karibu zaidi, basi mtu huyu kishatubia ni mtu wa peponi huyu. Lakini ikiwa kule anakotoka ni karibu, basi atakuwa ni mtu wa motoni. Wakapima ule umbali, kule anakokwenda ikawa ni karibu kuliko kule anakotoka. Akahesabiwa kwamba mtu huyo ametubia mbele ya Mungu na toba yake imekubalika. Kwa nini kakubaliwa toba yake? Kwa sababu ile nia. Kwa sababu ya ile nia alikuwa tayari anakwenda kwa lengo la kufanya nini? Kwa lengo la kutubia.
Kwa hiyo ulipoamua kutoka nyumbani kuja hapa, kabla hata ya dua kuanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuandikia kutokana na nia yako. Mwenyezi Mungu anaamiliana na waja wake kwa nia. Kile unachokinuia wewe, hata kama hukukifanya, ikiwa ni jambo la kheri, Mwenyezi Mungu anakuandikia. Kwa mimi naamini kwa nia tulizokuwa nazo na kwa mvua ilionyesha na kwa kuwa Mtume kafundisha dua inayoombwa wakati wa mvua majibu yake ni ya haraka, mimi naamini siku ya leo tutajibiwa haraka, tusemeni inshallah. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki kuidiriki siku ya leo na hatimaye kuwa katika eneo hili. Ndugu zangu, siku zimeisha, zimebaki takriban siku 7 tu. Ile dua tuliokuwa tukingojea kwa hamu, dua ya ngamia, imefika. Lakini siku ya uzinduzi wa mafuta yenyewe zimebaki takriban siku 3. Kama leo ni Jumapili na mafuta yanazinduliwa siku ya Ijumaa, zimebaki siku 3 tu. Tumepokea baadhi ya maswali kutoka kwa watu wanauliza, ngamia mwenyewe hajachinjwa na anachinjwa siku ya Jumapili. Sasa hayo mafuta nyinyi mmeyapataje? Na hizo kama ni unga wa kwato wa ngamia mmezipata vipi? Mmeupata vipi? Wanauliza hivyo wakidhani kwamba mafuta haya tunayapata kutokana na huyu ngamia ambaye anachinjwa Jumapili. Kwanza mimi niwaambie, kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulichinja ngamia Tabora. Sawa, yule ngamia alikuwa na nundu, yule ngamia alikuwa na kwato, yule ngamia alikuwa na vitu vingi tu. Lakini hiyo haitoshi, ngamia mmoja tu kusema kwamba ndio atatosheleza pisi 500 za mafuta, haiwezekani. Kuna baadhi ya mafuta yaliagizwa kutoka nje. Almuhimu tuweze kupata angalau pisi 500. Ingelikuwa ni huyu ngamia ndio tunamgojea, basi uzinduzi wa mafuta ungefanyika baada ya tukio. Kwa hiyo niwaeleze hivyo. Kwa hiyo siku za uzinduzi wa mafuta ya ngamia zimebaki siku 3 tu, lakini dua yenyewe ya ngamia imebaki wiki moja na watu hawajajiandikisha. Leo asubuhi mimi natoka nyumbani nafika ofisini naambiwa watu 15 wamejiandikisha leo, na kadi zilizobakia ni kadi 100. Japokuwa kweli watu walikuwa wanasuasua katika kujiandikisha, lakini hizi dakika za mwisho watu wamelipa umuhimu jambo hili. Kwa wewe ambaye hujajiandikisha, ukitoka hapa jiandikishe. Dua ina umuhimu mkubwa. Kuna mwingine anavizia apate tu mafuta ya ngamia peke yake. Mwenyezi Mungu anasema kupitia ulimi wa Nabiullahi Ibrahim, fa idha maridtu fallahu yashfini, ninapougua Mwenyezi Mungu ndiye anayeniponya. Mponyaji ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukatumia dawa kama hukumtegemea Allah, kama hukumuomba Allah, Allah hatii kabuli katika hiyo dawa, unaweza usipone. Kwa hiyo kuna mwingine hatilii umuhimu lile swala la dua, anatilia umuhimu swala la mafuta. Unatumia mafuta huku ukimtegemea nani? Ukimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana uzinduzi unatangulia. Baada ya kuwa umechukua mafuta yako, kinachofuatia ni kumtegemea nani? Ajalie shifa kwenye hayo mafuta. Kwa hiyo dua ina umuhimu mkubwa. Siku zote tumekuwa tukielezana, addu'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo limekufika, wa mimma lam yanzil, na lile balaa ambalo halijakufika. Na tunapozungumza balaa, ndani yake kuna maradhi. Tunapozungumza balaa, ndani yake kuna uchawi. Tunapozungumza balaa, kuna miguso ya kishetani, hasadi pamoja na vijicho. Hakuna kinachoweza kukusaidia wewe isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni dua. Kwa hiyo jiandikishe, upatiwe kadi yako, lakini upewe zile karatasi ngapi? Zile karatasi 3 ambazo zimeandikwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyoko katika Suratul Kahfi.
Mwenyezi Mungu aliposema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata ash-shimal, akiwazungumza watu wa pangoni anasema ukiwatazama utadhani wako macho, kumbe wamelala, na ili hali tunawageuza upande wa kulia na upande wa kushoto. Aya hii imepewa jedwali tatu ambazo zimeandikwa katika kila karatasi. Jedwali ya kwanza utaweka matatizo yako, utayaandika we mwenyewe, sio mpaka kuandikie shekhe, kwa sababu unayaandika kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili. Ikiwa hayakutosha kwenye jedwali ya kwanza, utaandika ya pili, hayakutosha ya pili, utaandika ya tatu. Matatizo hata kama 100 we andika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kumjibu mja wake huwa hapati shida. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anapolitaka jambo liwe huwa analiambia kuwa, linakuwa mara moja. Kwa hiyo usione uzito kuandika matatizo yako yanayokusumbua kwenye hizo jedwali. Kisha siku ya dua njoo na kitambaa kinacholingana na kitabu hiki siku ya dua ambayo ni siku ya Jumapili ijayo. Ukishafika ile karatasi moja ikunje vizuri. Ukishaikunja vizuri iweke kwenye kitambaa, funga kwenye mkono wako wa kulia, karibia na bega hili. Nenda mahala ambapo kawekwa ngamia, mshike kwa mkono wako wa kulia. Kisha muombe Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'al hadha aljamal, na kuomba umfanye ngamia huyu fidaan li, awe ni fidia kwangu, min jamii mashakili, kutokana na matatizo yangu yote nilionayo. Utaanza kuyasema matatizo yako pale. Ukimaliza unamkabidhi Mwenyezi Mungu kile kichinjo, unasema fataqabbal minni, na kuomba unikubalie sadaka yangu ya kichinjo, ukifanye kichinjo hiki kuwa ni fidia ya haya matatizo niliyoyasema. Innaka anta samiul alim, hakika wewe ni msikivu ni mjuzi. Kwa sababu umemchangia yule ngamia shilingi 10,000. Tulichokifanya sisi tulikukopesheni, ina maana ni gharama ya ngamia. Kwa hiyo ina maana unaposema Mwenyezi Mungu nakuomba unikubalie sadaka yangu ya kichinjo, ni ile 10,000 uliyotoa. Unamuomba Allah amfanye yule ngamia awe ndio fidia ya matatizo ulionayo. Na siku zote nimekuwa nikifafanua dua inayoambatana na kichinjo, majibu yake ni ya haraka sana. Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Inna shani'aka huwal abtar, adui yako ndiye atakayekatikiwa na kheri. Kwa hiyo kumbe swala na kichinjo kinamwangamiza adui, swala na kichinjo kinaangamiza uadui. Ndio maana tunafanya dua lakini tunaleta kichinjo. Ukishamaliza unakuja hapa kwenye eneo hili, na hakuna atakayeingia bure. Mnaona maandalizi, unaingia kwa kadi yako. Mtu asije kadhani kama tulivyokuwa tunafanya kwenye Ahlul Badri kwamba mtu anaingia bure. Hakuna atakayeingia bure hapa, yule mwenye kadi ndio atakayeingia. Tukiruhusu watu waingie bure, huyu ngamia ana kilo maalum za nyama, hatuwezi kuwagawia watu wote nyama na walioingia bure. Kwa hiyo utaingia kwa kadi. Utakuja hapa utakuwa umebakiwa na karatasi ngapi? Karatasi mbili. Moja utaikunja, utaiweka kichwani. Na tulisema kwa nini tunaweka kichwani. Mwana wa chuoni Ahmad Abdisalami Bali katika kitabu kinachoitwa Wiqayatul Insani min aljinni wa Shaitani anasema indama yadkhulu aljinniyu fi jasadi alinsiyi, jini anapoingia katika mwili wa mwanadamu, yatawajahu mubasharatan ila almukhi, huwa anaelekea kwenye ubongo. Hiyo ndio sehemu yake ya kwanza. Na ukiona kazi za mwanadamu zinaendelea ni kwa sababu ya tafsiri inayotoka kwenye ubongo. Ni sehemu muhimu, kabla hajasababisha madhara sehemu nyingine, kwanza anakwenda kwenye ubongo. Ndio maana karatasi hii moja unatia ndani ya kiremba chako au kwenye kofia. Wale ambao hawana kofia watafunga kwa kamba, lakini vizuri uje na kofia. Karatasi nyingine utaweka tumboni. Tunaambiwa albatnu ummul asqami, ile tumbo lile ndiyo mama wa maradhi. Maradhi mengi huwa yanaanzia tumboni. Zote hizi ni taratibu za kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha maridtu fallahu yashfini, nikiugua Mungu ndiye anayeniponya. Kwa hiyo dua ina umuhimu mkubwa, mtu asije akadharau dua. Kishamalizika hapo, Tutaswali rakaataini sunnatil haja. Kwa wale wasiokuwa na udhu hawatosali, wenye udhu wataswali, wasiokuwa Waislamu hawatosali. Zikimalizika rakaa mbili tutaleta istighfari mara 100. Baada ya istighfari tutamtakia rehema Mtume. Baada ya hapo tutaanza kuyataja majina ya Allah, ya Ghalibu, ya Qaharu, ya Hayu, ya Qayyum. Tunamuita Mwenyezi Mungu kwa majina haya manne ambayo ndiyo yanatengeneza dua yetu inayoitwa Al-Qaharia wal-Qayyumia. Tunaposema ya Ghalibu, ya Qaharu, ile ya Qaharu ndio Al-Qaharia yenyewe. Tunaposema ya Hayu, ya Qayyum, ile ya Qayyum ndio Al-Qayyumia yenyewe. Tutafanya mara 100 mashariki, mara 100 magharibi, mara 100 kaskazini, mara 100 kusini, pande zote za dunia tutazielekea. Ndio tutaanza dua yenyewe sasa. Itafikia wakati ngamia atachinjwa kama fidia ya matatizo tulionayo. Wakati tunaendelea na dua, ataandaliwa yule ngamia, atatiwa kwenye pakeji maalum. Mwisho wa dua utapatiwa nyama yako, tutakuelekeza unaitumiaje. Kwa mfano, nitatoa mfano mmoja tu, yule atakayeichemsha nyama kama supu. Tunaambiwa idha sukhina lahmul ibli, ikichemshwa nyama ya ngamia, wa udhi'a fihi qalilu min alfilfil, kukawekwa ndani yake pilipili kidogo kwa asiyekuwa na ulcers, wathumu walbasal, kikatiwa kitunguu saumu na kitunguu maji, yusaidu fi tahayiji albaa, inasaidia sana kwa mwanamume kupata nguvu za kiume, lakini mwanamke kurejesha ladha ya tendo na kuondosha maumivu. Hii imeandikwa Google, hii si mimi. Siku hizi ushahidi unaenda Google tu, wewe una Google faida ya nyama ya ngamia, unaambiwa ikichemshwa, waudhi'a fihi qalilu min alfilfil, kukawekwa ndani yake pilipili kidogo, waudhi'a athumu walbasal, kitunguu maji na kitunguu thaumu, ukanywa supu yake, inakusaidia sana nyama ya ngamia. Sasa unaipata vipi kama hujajiandikisha? Ni vyema ujiandikishe, lakini kuna matumizi na mengine tutaelekezana ili kusaidieni. Dua yenyewe ina msaada, lakini pia nyama yenyewe ni dawa, ina msaada mkubwa, nyama ya ngamia hiyo. Lakini haya mafuta ya ngamia tumezungumza takriban mwezi mzima, yana mchanganyiko wa vitu sita. Kitu cha kwanza ni mafuta yenyewe ambayo yamekamuliwa kutoka kwenye nundu yake, ile nundu ya ngamia, na wala si sehemu nyingine. Hicho kitu cha kwanza kitakuwepo. Lakini kwenye mafuta ya ngamia, ule unga unaotokana na nyama ya ngamia, nyama imekaushwa ikapitishwa kwenye mashine, tukapata ule unga tukaweka mle. Lakini pia unga unaotokana na maziwa ya ngamia. Haya maziwa kuna namna ya kukaushwa, yanapitishwa kwenye mashine, unga wake unapatikana pia umeingia. Lakini kitu cha tatu, huyu ngamia ana kwato zile za ndani. Kuna mama mmoja aliniuliza, huyu ngamia mbona ana kidonda? Sasa zile kwato mtazipataje zile? Sio huyu jamani, sio huyu. Na kidonda kile sio ugonjwa. Wakati tunamsafirisha hatukuweka mapumba, hatukutanguliza mapumba. Kwa hiyo gari wakati nakwenda alijitonesha, na hata hivyo tumeingia gharama kubwa kumtibisha, ndio maana mnamuona bado yupo. Kwa hiyo sio kwato za ngamia huyu, ule unga umeagizwa mapema kabisa kutoka nje. Kwa hiyo kitu cha tatu ambacho kimeingia kwenye mafuta ni ule unga wa kwato za ngamia, tena za ndani, sio hii kwato ya nje hii. Sasa tunaambiwa ule unga wake peke yake tu, kabla ya kuingia kwenye mafuta peke yake, ukiutia kwenye maziwa fresh ukanywa, au kwenye supu yoyote ukanywa, tunaambiwa yusaidu fi tahayiji albai, ina msaada vile vile kuongeza nguvu za kiume kwa akina baba. Mpo? Kama ambavyo ngamia zile kwato zake ni imara sana, fi mashiha wa hamliha, anapokuwa anatembea kupitia majangwa na anapokuwa amebeba mizigo ni imara. Tunaambiwa ndivyo utakavyokuwa imara wewe katika tendo la ndoa. Wanamume tuseme inshallah. Kwa hiyo ni muhimu. Hiyo huo ni unga tu. Mmoja akanipigia simu nilipokuwa metro, "Shehe, mimi nitaupata unga peke yake?" Nikamwambia huwezi kupata unga peke yake. Umeingia kwenye mafuta ya nini? Kwenye mafuta ya ngamia. Lakini kitu cha nne ambacho kimeingia ni kitunguu saumu, pia kitunguu maji. Ndio maana tunasema mchanganyiko huu umetengeneza kitu kinachoitwa mudhadatu lilhayawi. Mudhadatu lilhayawi ni zile dawa zinazotibu magonjwa mengi.
Ni zile dawa zinazotatua shida nyingi. Ndio maana ya mchanganyiko. Usije ukashangaa kila kitu mafuta ya ngamia. Mafuta ya ngamia ni nembo, lakini vilivyoingia mle ni vingi. Kitunguu saumu leo hata ukiingia Google, mimi mara nyingi natumia lugha ya Kiarabu, kimezungumzwa kinatibu maradhi mengi, mpaka nilichoka kusoma mimi. Maradhi mengi ambayo umewahi kuyasikia na ambayo hujawahi kuyasikia. Kitunguu saumu maradhi mengi sana, mpaka nikashangaa sana, kumbe tuna kidharau kitunguu saumu, kumbe kina siri nyingi ambazo zimejificha, na sehemu ambayo hawana uhakika wale Google wanakuambia. Lakini pamoja na kwamba tumetoa ufafanuzi huu, unatakiwa uendelee kufanya utafiti. Hii sio 100%, wanakueleza kabisa. Sehemu ambayo ni 100% wanakuambia hii ni kwa 100%. Haya maziwa ya ngamia haya, ukiingia Google yanakuambia yana vitamini C, yakilala yana vitamini V. Yaani yakikamuliwa kabla hayajalala yana vitamini C, yakilala tu kumbe yanaongezeka tena. Ni tofauti na maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe yakilala yanapungua vitamini, lakini maziwa ya ngamia yakilala yanaongezeka vitamini. Lakini maziwa ya ngamia yana protini kuliko maziwa ya ng'ombe, maziwa haya ya ngamia. Ndio maana hata wale wenye maradhi ya kisukari wanashauriwa sana kutumia maziwa ya ngamia. Nilikuwa naongea na jamaa yangu kule Dodoma na Dar es Salaam, kile kikombe cha kahawa tu maziwa ya ngamia bei yake ni hatari sana, kikombe cha kahawa peke yake. Kwa tunakuleteeni kitu ambacho ni bora. Mchanganyiko huu umepatikana katika mafuta tutakayoyazindua siku ya Ijumaa. Jitahidini sana, unakwenda dukani pale unalipia, unapatiwa pakeji ya mafuta yako ya ngamia. Nihame sasa kwenye eneo hilo, nazungumzia siku ya leo. Tulikutangazieni tutatoa fusho linaloitwa Alkandiasi, fusho linaloitwa Alkandias, fusho ambalo ndani yake kumeingia vitu 18. Wangapi walisikiliza redio? Wanyoshe mkono. Wengi hawajui faida ya fusho Alkandias kwa sababu kuna wengine hawajasikiliza redio. Jamani, kitu cha kwanza ambacho kimeingia ni yale matawi. Kuna watu wanazungumza huko, naombeni mnyamaze. Naelekeza vitu muhimu sana, sauti zenu zinasikika. Kitu cha kwanza ambacho kimeingia kwenye fusho letu hili la Alkandiasi ni matawi ya mti unaoitwa Shajaratul Gharqadi. Kule Madina zamani miti hii ilikuwa inapandwa kwenye makaburi ya Baqii, inaitwa Shajaratul Gharqadi, kwenye yale makaburi ya Baqii kule Maka kule. Madina, Baqii iko Madina, yalikuwa yakipandwa hii miti. Lakini pia miti hii ndiyo miti ambayo inafahamika kwa jina jingine Shajaratul Yahudi, miti ya Kiyahudi. Ni miti ambayo inatumika sana kwanza kubatilisha uchawi, lakini pia kufukuza mashaitani, pia kufungua mafundo ya kichawi na kuondosha nuksi. Inatumika sana miti hii. Kwa hiyo matawi yake tumefanya kuandika Asmaullahi Lhusna, majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo idadi yake ni majina 7. Na haya majina 7 ndiyo yaliyoandikwa kwenye Khatamu Suleimani ibn Daudi. Khatam Suleimani ibn Daudi, wengine wanasema ni pete alikuwa akiivaa Nabiullah Suleimani, ilikuwa imeandikwa majina haya 7. Wengine wanasema Khatam Suleimani ibn Daudi ulikuwa ni ule muhuri wa Nabiullah Suleimani, majina haya yalikuwa yameandikwa. Ni majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeandika kwenye kila tawi, tulifanikiwa kukausha na kusaga ule unga, umeingia katika fusho linaloitwa Alkandiasi, fusho ambalo tuliahidi pisi 300 kutoa bure, lakini hata 200 hawajafika. Watu mnalala sana, hamswali subhi. Maana kama unaswali subhi utawahi. Watu waliowahi kuchukua namba ni 160 tu. Kwa hiyo ina maana 140 zitabaki. Kwa hiyo zile zitakazobaki mtanunua. Kitu cha pili ambacho kimeingia ni unga wa mkunazi. Nani asiyejua faida ya mkunazi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuelezea mkunazi namna unavyobatilisha uchawi, namna unavyoondoa hasadi pamoja na vijicho. Mkunazi huu ndio utaona hata zamani maiti pia alikuwa akikoshwa kwa nini? Kwa majani ambayo ni ya sidri. Kwa hiyo Unga wa mkunazi pia umeingia kwenye fusho la Alkandiasi. Kitu cha tatu ambacho kimeingia kwenye fusho la Alkandiasi, kuna majani yanayoitwa wande swala. Ni maarufu huku Usukumani, kama huyajui ni wewe. Ni majani ambayo kama yamechipua, yamestawi, ukiyashika hivi huwa yanasinyaa. Si mnayajua eh? Sasa haya yana siri kubwa kulaza uchawi, yana siri kubwa kulaza uadui. Pia tumeyakausha na yenyewe pia yameingia katika fusho letu Alkandiasi. Lakini kitu cha nne ambacho kimeingia ndani yake, imeingia pakanga na pia imeingia pachori. Tunapozungumza pakanga ni kitu ambacho mudhadatu lilhayawi. Pakanga si kwamba inatumika kwenye kujifukiza peke yake. Pakanga na pachori ukichanganya yale majani ukachemsha ukamnywesha mtu ambaye ana malaria sugu anapona. Ukimnywesha mtu ambaye kapararaizi anapona. Kunywa tu, achilia mbali kumchua. Pakanga pamoja na pachori inatibu magonjwa mengi sana. Na hii pakanga na pachori ndio tulichanganya kwenye mti unaoitwa Fetise Preto, dawa ambayo ilifanya maajabu. Lakini hii pakanga na pachori unaitumia sasa kwa fusho. Kwa pia vimeingia katika fusho letu la Alkandias. Lakini ndani yake kumeingia takataka za bahari. Siku zote nimekuwa nikielekeza kwamba bahari ina wito, bahari ina mvuto, bahari inahitajiwa. Lengo letu sisi ukilitumia lile fusho uvutie watu kama vile inavyovutia bahari, wakuhitajie kwenye mambo yako kama vile wanavyohitajia bahari. Na ndio maana hizi takataka za bahari hata kwenye duka za dawa za kisuna zinauzwa, kuonyesha kwamba ni mchanganyiko muhimu sana katika fusho. Kwa hiyo tumeweka pia, lakini ndani yake tumeweka dawa inayoitwa mruturutu. Mruturutu ukiutumia kunywa utaharisha, utatapika, lakini kile unachokiharisha ni uchawi, kile unachokitapika ni uchawi. Kwa hiyo mruturutu vile vile umeingia kwenye fusho hili. Na kitu kingine ambacho kimeingia katika fusho letu, umeingia msaka uchawi. Unafanya kazi kama lilivyo jina lake. Hawakuita msaka uchawi isipokuwa ni dawa inayokwenda kutafuta uchawi ulioko katika mwili, lakini pia inatafuta uchawi ulioko kwenye majumba, unatafuta uchawi ulioko katika biashara. Ndio maana imeitwa msaka uchawi. Lakini pia ndani yake tumeweka mchefuo uchawi. Lakini pia tumeweka mayatu sail. Mayatu sail ni dawa inayopatikana baharini. Tena kuna kauli inayosema huwa inatemwa na mnyama samaki fulani hivi, huwa anapasuliwa ndio huchukuliwa vile vitu. Mayatu sail tumeweka pia. Lakini ndani yake pia tumeweka kibiriti upele, tumeweka pia halmiti, tumeweka karafuu maiti, tumeweka elkizamda. Vitu 18 vimeingia katika fusho la Alkandias. Na kitu ambacho ni cha mwisho ambacho ndio kimepelekea fusho hili liitwe Alkandiasi ni malighafi ya samaki, kama alivyosema Samahat Sheikh Abeidi. Kile kitu ambacho kina umuhimu ndio huwa kinapewa jina la dawa yenyewe. Alkandiasi ni muhimu sana na ni samaki ambaye ni adimu kupatikana kwake. Kwa mimi nisingependa ulikose fusho hili. Ni wewe uzembe wako na uvivu wako ndio imepelekea utalikosa fusho hili. Sasa fusho hili tutatoa bure hapa kwa mtu mwenye namba. Lakini wewe ambaye hauna namba utalinunua kwa sadaka ya shilingi 10,000. Tusemeni inshallah. Inshallah. Na hii 10,000 jamani, mnatuchangia, tuna ujenzi hapa. Sio tunaamua tu kuuza eti kwa sababu mmechelewa. Tuna ujenzi na nyinyi wenyewe mnaona mafundi wanafanya nini? Wanaendelea. Lakini yule atakayetuchangia kulipata fusho hili la Alkandiasi kwa sadaka ya shilingi 10,000 atapatiwa na mafuta yanayoitwa Subiani Mdudu. Wangapi wanaikumbuka Subiani Mdudu? Sasa hii ni namba moja, wengi hawaijui Subiani Mdudu. Kwa sababu umetuchangia utapata fusho la Alkandiasi, lakini pia utapata na nini? Na Subiani Mdudu. Wewe Kama una mashaitani wewe ifungue tu hapa subiani mdudu alafu unuse. Sio ile ya Nela. Hii subiani mdudu ni nyingine hii. Lakini hii subiani mdudu hainywewi. Ukiinywa utakufa. Subiani mdudu ni kwa ajili ya kupaka na kuchua. Tunaelewana eh? Ni dawa kali kali ya ajabu sana. Wewe utaitumia kupaka kwa ajili ya kuondosha vitu vibaya na utatumia kuchua kwa ajili ya kuondosha maumivu. Uwe na jini subiani, uwe na maimuna, uwe na makata, yani kila aina ya jini ambaye amekutesa, tumia subiani mdudu. Ndio maana inaitwa subiani mdudu, yani ni kiboko kuondosha wale majini wakorofi wale. Kwa hiyo tutakupatia hii, utapewa alkindias, lakini pia utapewa na mafuta ya subiani nini, subiani mdudu. Unatakiwa uhesabu kwamba unachangia kituo, lakini pamoja na kuchangia kituo unakwenda kujitibia nini? Kujitibia maradhi. Ningeomba tuanze na zoezi hilo. Tuna mafuta ya subiani 50 tu na tuna alkandiasi 50 tu, hazizidi. Ziko kwenye boksi. Kwa hisani yenu, hebu njoeni mtoe sadaka hiyo ili na sisi tupate kukukirimuni insha Allah.
Jamani, wa maji wasubiri kwanza. Yale maji yenye mchanganyiko wa aina 7, subirini waje kwanza wa ilifusho.
Unahisi una vifungo ambavyo vimetawala kwenye mali au kwenye ndoa, unahisi una matatizo mwilini ya miguso ya kishetani, ndoto mbaya, unaweza ukalitumia kujifukiza. Unaweka moto wako wa mkaa vizuri, unajifukiza wewe mwenyewe, na ni vyema ujifukize wakati wa kulala. Unajifunika shuka yako vizuri, una mkaa wako wa moto, unajifukiza. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 7. Lakini kama unahisi ndani ya nyumba kuna matatizo, mfano kurushwa mchanga juu ya dari, mapaka wanazunguka nyumba na kulialia, panya wasioeleweka, kunguni wasioeleweka, vishindo visivyojulikana, mauzauza ndani ya nyumba, nyakati za usiku, weka mkaa kwenye kila chumba, kisha acha milango wazi, halafu choma fusho lako katika kila chumba. Na ni vizuri ukishalichoma unakaa barazani, unaiacha nyumba ikiwa wazi.
Kama ni nyumba ya familia, mtatoka mtakaa barazani. Kama muda wa dakika 10 hivi mnaruhusiwa kuingia. Haya majumba yanakaliwa haya. Kuna shayatinul jinni, mashetani wa kijini huwa wanaweka kambi kwenye majumba. Lakini pia kwenye majumba haya tunaishi mpaka na misukule, sisi hatuwaoni. Majumba haya yanachezewa. Kwa hiyo unapolichoma ili fusho la Alkandiasi, jua kwamba linakwenda kupambana. Kwa hiyo toka kama dakika 10, acha mapambano yaendelee kupitia dawa. Lakini pia kwenye biashara yako, kama ni mgahawa, kama ni duka, unapolifunga nyakati za usiku jioni, wewe choma hili fusho, choma kwenye chumba chako cha biashara, fanya hivyo. Hizi biashara zinahusudiwa sana. Biashara watu wanazidhuru kwa macho. Biashara zinawekewa vitu visivyojulikana, kwa sababu biashara ndio mafanikio. Unafanikiwa vipi bila biashara? Kwa hiyo watu wanahusudiana sana, kama wanavyohusudiana kwenye afya ndivyo wanavyohusudiana katika biashara. Unapotaka kufunga biashara yako, wewe choma, acha umechoma, ili kesho asubuhi utakapoamka kwenda katika biashara mambo yaende sawa sawa. Lakini kuna wale wenye biashara za kutembeza, anachoma wapi? Anajifukiza yeye mwenyewe wakati anapotaka kulala na asubuhi anapotaka kwenda katika biashara yake ya kutembeza. Kwa hiyo fusho hili linaondoa vitu vingi sana, hatuwezi kuvitaja vyote kulingana na muda. Sasa mafuta haya ya subiani, una zile ndoto mbaya zile mpaka wakati wa kulala, hukumbuki ndoto, unaota nyakati za usiku, asubuhi ukifika umesahau ndoto. Tumia mafuta haya ya subiani, kwa sababu kinachosahaulisha ndoto ni miguso ya kishetani au miguso ya kichawi. Kwa hiyo ukipaka mafuta ya subiani takriban kwa muda wa siku 7 utakumbuka ndoto zako, na kama zimefungwa zitafunguliwa. Lakini mafuta haya ya subiani kwa wale wenye jini mahaba, tulikataza kunywa tu, lakini unaweza ukapaka kwenye tundu 7. Mara nyingi sana huwa napenda kuelekeza kwenye matundu 7 kwa sababu ndiyo matundu ambayo shetani anaingia, ndiyo matundu ambayo shetani ambaye ni jini mahaba anakuchezea, paka kwenye pua mbili, katika masikio mawili na kwenye mdomo, na utupu wa mbele na utupu wa nyuma. Mafuta haya ya subiani mdudu unaweza ukatia kwenye maji ya vuguvugu ukaoga. Mafuta ya subiani mdudu, kama mwili unakuuma, unaye mtu anaweza kukufanyia masaji, akufanyie masaji. Kama huna mtu, unaweza ukajifanyia mwenyewe katika zile sehemu zinauma na zile sehemu nyingine ukajipaka. Lakini pia mafuta ya subiani mdudu kwa wale wanaotembelewa na vitu mwilini inasaidia sana. Kwa wale ambao wana wagonjwa wao ni wamepigwa na stroke, utaona picha zilizoko kwenye subiani mdudu zinaonyesha mtu ambaye mdomo umekwenda upande, kuonyesha kwamba kapigwa na kiharusi. Kiharusi kinaweza ikawa ni cha kurogwa au cha miguso ya kishetani. Ndio maana kuna wengine huwa wanaangukia chooni, kwa sababu chooni kuna majini wabaya. Kwa hiyo hata kama mgonjwa wako ana kiharusi, hebu chukua mafuta ya subiani mdudu, anza kumchua kwa kurudisha mdomo, lakini chua vile viungo ambavyo vimeparalyze. Lakini ni vyema mumchue mkiwa gizani, yani katika kile chumba ambacho hakijawashwa nini, hakijawashwa taa. Mafuta haya ya subiani mdudu tumeyatoa kwa zawadi ya Alkandias, lakini ukiyataka dukani peke yake utayanunua kwa shilingi 10,000 ukiyataka dukani. Na fusho lenyewe hili la Alkandias hili lililoko kwenye package maalum, ukilitaka lenyewe peke yake. Kuna mmoja kauliza, mimi nikitaka fusho tu na 5,000, huwezi kulipata kwa shilingi 5,000. Ila tutakusaidia hapa, tutakusaidia siku ya leo. Wewe ambaye ulikuwa unasema je, siwezi kupata hili kwa shilingi 5,000, leo utasaidiwa hapa. Kwa kuwa umechelewa, utalipata kwa shilingi 3,000 tu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.